Kwetu nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi, na bado tupo na mkasa mzuri ambao tuko nao katika msimu huu, na tupo na mengi ya kushia pamoja, na siku ya Ijumaa tulipata nafasi ya kuyasikia mengi, nami niko hapa leo tusogee mbele zaidi. Ndugu yetu anaitwa Jonathan akiendelea kutujuza haya mengi katika safari yake ya maisha. Ndio, kuna mahali tuliishia siku ya Ijumaa. Jonathan anatueleza kwa habari ya yeye kugundua, na amegundua vipi? Ni baada ya kumuuliza mmoja kati ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi na mke wake na kumpasha ukweli halisi ulivyo na kumweleza kwamba mkeo anatoka na mheshimiwa moja na mkeo hapo amefika, kwa hiyo mheshimiwa anakula bata kwelikweli. Na kwambia kiroho safi tu, kwa sababu hata kama sitakwambia mimi, kuna mtu atakwambia. Unaambiwa mjini watu watakunyima vyote, lakini sio maneno ukiyatafuta. Kwa hiyo Jonathan ameshajua ukweli. Hizi ndizo nyakati ngumu anazopitia, lakini anajua nini sababu ya hapo walipofika. Yeye anasema binafsi anaijua, lakini anamhoji mke wake, kwa nini unanitenda haya? Kwa nini unanisaliti? Karibu tuyasikie mengi katika siku njema ya leo. Ndio tunazungumza kuhusu maisha, msikilizaji, maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia na wanayaleta kwetu, nasi tunawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Hizi ni simulizi zetu za kuelekea kumaliza mwezi wa 11 na kukaribisha mwezi wa 12 na kufunga mwaka. Tunamwomba Mungu atujalie heri na tumalize mwaka pamoja na tukaribishe mwaka pamoja. Wakati tunafunga mwaka, hakika tuko na simulizi nzuri kwa ajili yako. Jonathan anatueleza haya. Jonathan anasema haya ni mazungumzo kati ya mimi pamoja na mke wangu. Namuuliza mke wangu, kwa nini unanitenda haya? Unajua, mimi naamini kwa sababu nimekaa kwenye ndoa, watu tunaweza tukawa tuna cheat. Unaweza ukawa na mahusiano mengine tofauti na mpenzi wako, lakini akikuuliza kwa nini, unaweza ukanyamaza, si ndio? Unaweza ukanyamaza. Lakini mke wangu aliniambia sentensi hizi ambazo nakumbuka na sentensi ambazo naamini mwanaume yeyote akiambiwa hawezi akawa nomo. Hawezi akawa nomo. Mimi mke wangu alinitamkia kwa kinywa chake na kuniambia nimechoka. Nimechoka. Naomba talaka yangu. Why? Why unataka talaka? Kwa nini? Aliniambia nimechoka. Nimechoka hii ndoa, nimechoka, naomba niwe mwazi. Nimejitahidi kuvumilia lakini nimeshindwa. Sioni sababu ya kuwa kwenye hii ndoa. Unajua alivyoniambia nitabasamu, huoni sababu ya kuwa kwenye ndoa? Yaani kilichokuchosha ni nini? Hebu naomba unifafanulie. Akaniambia yani sina cha kunufaika na hii ndoa. Sina furaha. Nilichokuwa natarajia nikipata kwenye ndoa sikipata. Nikamwambia ulichotarajia ni kipi? Kuna vitu nilikuwa natarajia kwenye ndoa, na mimi kama msichana nilikuwa na dream kwamba nikiolewa itakuwa 1 2 3. Hakuna kilichotimia kwenye maisha yangu. Zaidi nimekuwa nikifight kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Nobody ambaye anaweza akasimama akafight kwa ajili yangu. Nilikuwa nawaza naweza nikakutana na mwanaume ambaye tunaweza tukaijenga kesho yetu, na nikatoka kwenye maisha ya umaskini ambayo nilikuwa nayo. Yani akizungumzia familia yake. Kwa hiyo aliamini kabisa kwamba nguvu zetu kati ya mimi na yeye tukiunganisha nguvu tunaweza tukabadilisha maisha ambayo aliishi kule nyuma. Lakini anasema haoni dalili, zimekuwa ni ahadi na amechoka. Lakini zaidi pia alisema sioni ninachofurahia kwako. Sikioni. Kwa hiyo naomba talaka yangu. Nikaambia kwa hiyo hauoni chochote ambacho mimi naweza nikakufurahisha? Akaniambia hebu niambie naweza nikakufurahia wewe kwa kipi? Kama naweza hajalipa ada, naanza kufikiria kuhusu ada. Kama naweza nikaa nafikiria swala zima la kodi. Kama nikaa naweza kufikiria sasa hivi niende nikakope. Hiyo raha na wewe naitoa wapi? Huoni? Ndio maana siwezi kuwa na shauku na wewe. Huoni? Na ndio maana hata kukupa haki yako mpaka uforce, because sina appetite, sina na wewe appetite naitoa wapi? Alinitamkia mwanamke haya maneno na akasema hivi, sizungumzi kwa habari ya mimi, Hata kesho utakutana na mwanamke, kama utaendelea kuishi maisha yao unavyoishi, itafika kipindi na atachoka. Umeshawahi kutamkiwa na mkeo, sio mwanamke tu baki, mwanamke ambaye umemuoa, umeenda kwao, umejitambulisha, umetoa mahari wewe, umefanya prosesi zote, anakuambia hana anachokifurahia kwako. Yaani akimaanisha pesa sina, kuwa romantic siwezi, yani sina nachoki, yani sina, in short, yani sina chochote nachomfurahisha. Maneno ya mke wangu yalipenya ndani ya moyo, ndani ya moyo. Tena mimi naweza nikayazungumza kwa namna ambavyo naweza nikaweka kwa lugha rahisi, lakini alinitamkia maneno ya moja kwa moja. Kipi nachomfurahisha? Kipi namfurahisha? Naomba talaka yangu. Naikumbuka siku hii kwa sababu nilikuwa na hasira sana. Huyu mwanamke aliondoka. Kwa hiyo mimi nikawa pale nyumbani. Mwanamke ameondoka, amechukua gari yake, kaondoka. Na hiki ndicho kilikuwa kipindi ambacho niliona da, yani mwanaume nikwambie, ukikosa uchumi kwenye familia, hilo nalo ni jaribu. Hilo nalo ni jaribu. Lakini nikwambie, mimi sio kwamba ni mwanaume ambaye sileti chochote nyumbani, hicho kitu mimi yani hata nilikuwa namwambia mke wangu, kama ungekuwa na moyo wa kusema kutosheka, mbona napambana? Yani sentensi ambazo mke wangu amekuwa akiniambia, unapambana na nini? Na kuleta mboga, nyama kilo 2. Yani kwa hiyo maisha ni kula. Maisha ni kununua mchele na kuja na kiroba cha mchele, ni kununua mafuta lita 5. Vipi kuhusu kesho? Mwanamke ambaye anakuona wewe haufikiri chochote kuhusu kesho. Yani umekaa hapo, wewe ni box. Huna chochote unachowaza. Umefanya nini? Hebu niambie, unafikiri kufanya nini? Nimekuwa nikimwambia mke wangu nina ndoto kubwa na mipango mikubwa, na nimekuwa sio kwamba nanyamaza tu kwamba ije siku nimfanyie surprise. No, nimekuwa mke wangu na mpango 1 2 3, but mambo hayajakaa sawa. Sasa nifanye nini? Nifanye nini? Mimi sio mtu aliyebweteka kwamba nishinda hapa na au niko hapa tu nyumbani naangalia tamthilia. Nilijisikia vibaya sana. Nilijisikia vibaya sana. Nikwambie kuna mambo huwezi kuyazungumza kwa watu, huwezi kuzungumza kwa familia. Huwezi. Lakini maneno haya yaliniumiza sana. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Jonathan katika siku njema ya leo. Jonathan anasema sina mtu naweza zungumza naye. Mambo haya hata familia yangu siwaelezi chochote. Nimenyamaza kimya. Nilimtafuta rafiki yangu nyakati hizi. Nilimwambia nasikia uchungu ndani ya moyo. Na mara zote alikuwa akiniambia najua unavyojisikia. Linapokuja tu swala la mke wangu ananiambia najua unavyojisikia. Maana anajua mke wangu amenitoa kwenye nafasi, amenishusha kwenye ile grade ya mwisho kabisa, yani uliyeshushwa thamani. Huna chochote unachokijua, huna mawazo yoyote, anaweza akakufanyia chochote. Ukiamua kuwa mpole, kaa, usiulize chochote. Atoke aende, atoke arudi, atoke aende, kaa hapo. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Jonathan. Msikilizaji, Jonathan anasema hii ni safari yangu ya maisha. Mimi Jonathan, haya nimeyapitia katika safari yangu ya maisha. Nilizungumza na rafiki yangu na nilimweleza kiufupi, na rafiki yangu aliniambia njoo tuonane. Nikamwambia muda umeshasogea, akaniambia no, njoo tuonane, njoo tuongee kidogo. Ni vizuri sana ukiwa na hali kama hiyo upate mtu wa kuongea naye peke yako. Kweli nilitoka hapo, kweli nikaenda kumuona mshikaji, akaniambia nini kimetokea, nikamueleza kutoka mwanzo mpaka mwisho na maneno ambayo mke wangu aliniambia. Wewe ni rafiki yangu Jonathan, tumetoka mbali sana. Mimi sitaki kuona unafanya kitu ambacho Kitakuathiri maisha yako na kitamwathiri huyo mwanamke. Nikwambie, kuendelea kukaa kwenye mazingira kama haya, mwanamke anakutamkia sentensi ngumu kama hizo, mwache aende, mwachilie Jonathan, mwachilie huyu mwanamke aende, mpe talaka yake, mwache akachague maisha aliyoyachagua, kwa sababu nikwambie Jonathan, hapa kitakachokukosti wewe, unataka kuforce kumuonyesha wewe ni bora, na wakati wa Mungu wa kukufanya wewe kuwa bora bado huwezi ukaweza kumwafford huyo mwanamke, yani huwezi ukamtimizia haja zake. Mwanamke ambaye anakutamkia maneno, ina maana huna cha kumridhisha, ina maana sio uchumi anaozungumza hapa, anazungumza hata mambo yako pengine ya mahusiano yenu ya tendo la ndoa hafurahishwi nayo, na ndio maana anakupa life ujue kabisa uwepo wako wewe kwenye maisha yake si chochote. Inatakiwa uchukue action na ufikirie maisha mengine. Nikwambie, kupata mtu watoto, basi usifosi kwamba kwa sababu mna watoto mkafosi hayo mahusiano yakawa mpaka kifo kitakachowatenganisha. Nataka niwaambie, kifo kitawatenganisha kwa kufanyiana mambo mabaya. Kwa mwendo huu, ametaka talaka, mpe sasa. Yani namwambia mshikaji, yani sielewi, yani akaniambia acha mambo tena, niambie sendesi, acha mambo yako uzuzu, nikwambie acha mambo yako upuuzi, unasikia? Usifosi mapenzi. Mapenzi yamefika mwisho, achana nayo. Ukizidi kufosi mapenzi utajiumiza, alafu utakuja kupata hasira ndani. Usisikiage ya mambo yanatokea. Hawa ni watu ambao wanashindwa ku accept kwa mapenzi limefika mwisho. Kama penzi limefika mwisho, ngoja nichukue hatua nyingine ya maisha. Unapokataa kukubali, nakwambia moyo ulivyo, utaona bora tukose wote. Achana na haya mambo, wanawake wako wengi sana. Kwa hiyo mshikaji alinishawishi na kuniambia ametaka talaka, nisisite haraka sana, nimwambie taratibu zianze, tukamilishane talaka, tuachane. Nilimwambia mshikaji, nimekuelewa. Akaniambia nakujua, nakujua moyo wako jinsi ambavyo mgumu sana kuamua mambo kama haya, hebu kafikiria mwenyewe. Nilimwambia poa, haina shida. Jonathan anasema basi nilitulia, nilituliza moyo. Siku zile mke wangu alipoondoka, mke wangu alikuja kurejea baada. Yani kuna wanawake, mimi sitaki kuzungumza habari ya wanawake wengine, afu kuna huyu mke wangu. Wewe, yani mwanamke akisha kudharau wewe ni mume ndani ya nyumba, nikwambie, ukifika hizi level mwanamke anakudharau kama huyu mke wangu, unaweza ukajiona takataka, nakwambia. Yani hapo na kukupa taarifa, ina maana ni anatoka anavyojisikia, hapo ndo amekasirika. Ina maana kwamba wewe ndo siku zile ulifanyaje, ulimkwaza kwa maneno yako, kwa maswali yako ulimkwaza. Alivyorudi alinikuta mimi niko hapa nyumbani, mimi nikawa nimenyamaza. Alifika akawa yuko busy na nini na nini, kwa sababu alikuwa anawapigia simu, anawasiliana na hapa nyumbani. Si wewe unaonekana wewe unaweza tu kununua mboga mboga hivi, yani utapita utanunua mchicha, tembele, ndio unarudi nyumbani, utasema leo umepata leo ununue mafuta lita 5, kesho umekosa utanunua kidogo, utarudi nako. Mwenzako anaona takataka. Takataka. Yeye anarudi na vitu, gari imejaa kwenye boot. Anarudi na vitu, gari inashushwa pale, ni maziwa, ni manini, ni mayai, manini, friji limejaa top. Unanunua nini? Nilitulia, nilinyamaza. Mimi nikanyamaza kimya. Huyu mwanamke alilala sebuleni. Yaani hakutaka kulala kule chumbani ambako mimi nipo, alilala sebuleni. Sikumuuliza, nikanyamaza kimya. Pampambazuka akaa na mishemishe zake. Ilikuwa ni siku ya kazini, anaenda zake kazini. Ameenda kazini majira ya mchana, alinitumia message.
Ananitumia message kwa sababu hapo ongea, yani moyo huko mimi, yani ni una, yani huko moyo unavuja damu jinsi ambavyo huyu mwanamke ananiumiza. Yani najua kabisa mke wangu ana mwanaume mwingine. Halafu niko na haya mambo nimebaki nayo kifuani mwangu. Namwambia mshikaji, ananiambia achana naye. Achana naye. Yani kwamba ni kweli kwamba mimi na mke wangu ndo tumefika hapa mwisho. Yani kwamba hapa ndo inaishia hapa. Mwanamke ambaye nilimpenda na nikasema huyu ndio chaguo la maisha yangu. Sio kwamba nilimbeba tu, tumekaa nikasema huyu mwanamke lazima nimpe heshima yake. Nikaenda kwao nikafanya process zote akiwa na furaha. Amebadilikaje? Imekuwaje? Mwanamke aliyekuwa mwema na siku zote leo amegeuka, amekuwa mwanamke ananichoma moyo wangu kiasi hiki. Ili nipa shida sana. Jonathan anasema alinitumia message mke wangu akaniambia, naona umeamua kunyamaza swali langu la talaka. Naona ya magomvi yanaweza yakatufikisha mbali, kwa sababu kila siku wewe unazua mambo, kila mambo, kila siku unapenda ugomvi. Mimi nikamwambia naomba tupate muda tuzungumze. Naomba tupate muda tuzungumze. Ndicho nilichomwambia. Unajua tunapita watu kwenye changamoto za ndoa. Changamoto za ndoa zinatofautiana. Mimi sijui unapita kwenye ipi na umetafuta ufumbuzi kwa kiwango gani. Mimi kiukweli ushauri wa rafiki yangu ni ushauri mzuri, kwa sababu anaona anavyolalamika, anaona anavyoteseka na anaona kama sitakiwi kuendelea kuvumilia. Lakini naona mimi na familia niliamua nimtafute mtu. Sipendi kushia mambo. Unajua sisi wanaume ni tofauti labda na wanawake. Mimi huwezi amini, yani mimi mambo yangu na mke wangu kushare na mtu, ina maana na ambaye najua huyu ni mshikaji wangu, na ninavyozungumza naye nazungumza kwa baadhi ya maneno. Yeye sema ana ile kujiongeza, huyu atakuwa na 1 2 3, yani anapita mule mule ambako kweli kiwango mambo ndo amenitamkia. Sasa niliona ni vyema sasa nivunje ukimya. Mke wangu ana ndugu, najua nguvu ya mke wangu pia ambavyo yuko nayo kwenye familia, lakini lazima nifuate taratibu pia. Sisi tumefunga ndoa, kama kuna namna ambavyo tunaweza tukasuluhisha hili jambo itakuwa ni njema. Kuna maisha watu wanakengeuka, wanajisahau na sababu ya kufanya kitu. Kwa hiyo niliwaambia wale ambao walitusimamia ndoa yetu, na ni mtu ambaye yuko naye karibu na mheshimu sana, na ndio nazungumza tena, sio mambo mepesi kuzungumza. Unajua mke wangu mimi anipi haki yangu, unajua ni mambo sio rahisi mwanaume kuyazungumza zungumza, lakini nilimsihi sana, naomba tuonane. Sasa yeye yuko Dar es Salaam, akasema inakuwaje? Nikamwambia bwana, mimi ninavyoona mwenzangu hapa mambo yamekuwa mazito, haya mambo nataka tuonane, lakini ningekueleza kwanza hata kwa ufupi. Kwa nikamuelezea situation nzima kwa muda ambao nimepita kwenye hizi changamoto. Akaniambia usiniambie, nikamwambia kabisa. Akaniambia pole, haya mambo ya kuzungumzika, unaona. Nikamwambia sasa ukimwambia tu mke wangu kwa habari ya hizi mambo kwenye simu mtatuletea taharuki, kwa sababu naona sasa hivi yuko moto kweli kweli, na ndio maana nimekuomba kama inawezekana ungetusaidia mje, kwa sababu ndoa yangu bana naona hapa iko kwenye shida. Akaniambia basi vumilia, ngoja na mimi nicheki mazingira hapa nione namna gani tunaweza tukakutana, nifunge huko safari nije na mwenzangu tuzungumze hili jambo na tushauriane. Nikaambia na kutegemea sana. Kweli nilipomueleza huyu mtu alionekana kuguswa, kwa sababu alikuwa anajua tunaendelea vizuri. Yeye anajua ndoa yetu tunaendelea vizuri, tuko na furaha, na alikuwa anajua sisi ni watu ambao tunapendana. Kwa hiyo hata yeye anashangaa nini ambacho kimetokea. Ndio haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Jonathan. Haya, tutarejea hapa kujua Jonathan baada ya maamuzi hayo yatakuwa na matunda. Basi niko hapa. Ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Jonathan. Jonathan anasema basi niliona nimefanya jambo jema sana kumshirikisha wasimamizi wetu wale ambao walitusimamia kwenye ndoa. Naweza nikasema ni washauri, wamekuwa wanajua amani imetawala sasa, wamejua Na kiukweli namshukuru Mungu sana kwa ajili yao, kwa sababu huyu mwanaume, yani huyu mshikaji, hakumwambia hata mwanamke wake. Alisema sasa nikimwambia mke wangu anaweza akashare jambo na mke wako kwa sababu wanafahamiana. Hebu ngoja, wako karibu yani. Kuna watu ambao wanazungumza, ngoja tukae nayo sisi kama wanaume, alafu nitamwambia tuwe na safari ya huko, mambo mengine nitakuja kumshirikisha huko huko. Yeye ndo alivyoniambia. Labda anamjua mke wake, siwezi kujua kiundani zaidi, lakini ni kweli walifunga safari na mke wangu ndo aliniambia. Amenipigia simu fulani anasema nakuja huku, nikamwambia ah, okay. Kwa hiyo mimi nikajifanya kama sijui. Hapo mke wangu yani ndo amefika. Yani hivi unajua, nataka niseme sijajua mwanaume ambao unaishi huna uchumi, yani unaumesha tafsiriwa kwenye familia yako na mke wako ule uchumi, sijui unaishi vipi. Kwa sababu nikwambie, niliacha kuuliza chochote. Yani sikuuliza chochote. Mshikaji wangu alikuwa ananiambia, unajua mimi nahisi kama umerogwa, hauwezi ukawa nomo. Yani mimi ninavyojiona mimi hivi, yani mke wangu mimi kwanza tu siku ananitamkia sentensi yoyote ngumu, ni mizigo yake itamfuata kule nyumbani kwao, aende akakae kama miezi hivi, alafu yangu. Nikamwambia huyo ni mkeo. Yani mke wangu siku nikimwambia hivyo ndo anaweza akafanya sherehe, na mimi nampenda. Akasema acha mambo ya ujinga wewe, acha mambo yako ya upuuzi wewe, usikangania penzi. Kwa hiyo yani unajua kabisa mkeo anatoka anaenda anakutana na watu huko, na umekaa tu, umekaa tu, unakuwaje mpuuzi hivyo? Yani mimi naonekana yani mpuuzi, unajua yani kwamba anajali familia. Kwa familia ipi? Watu wanaondoka kwenye familia zao, mtu anaamua kuondoka tu na begi. Acha uoga wa maisha wewe. Nasema uoga wa maisha vipi? Yani kama unakaa ni kama mwanamke, yani wewe ukirudi nyumbani, yani wewe, yani kama yeye ndo anakubeba hivi, yani unaona kama ukiondoka hicho kiegemeo kikiondoka kuwaje wewe, yani kama utaanguka. Namna nyingi ambavyo unajua mtu ukiwa unapita kwenye changamoto na hasa mtu wako karibu hataki kuona unaumia, anaweza kushauri chochote ambacho kwa upande wake anaona ni chema, na kweli ukikitazama ni chema, lakini mimi niliona ya kupambana. Kwa hiyo kweli walikuja, na kwa sababu mimi nilishamdokeza, kwa hiyo alikuja na mke wake na alishia na mke wake walipokuwa wamefika hapa, na walipokuwa wamefika kwenye mkoa ambao sisi tupo, na tulikutana. Na kwa sababu huyu ni amekuwa msimamizi wetu, ni mtu ambaye anaweza akatushauri chochote kuhusu ndoa, alizungumza hili jambo kwa mke wangu na walitushauri mengi, na walimuuliza mke wangu. Kwanza mke wangu alicheka, yani maana ilikuwa ni surprise, anaambiwa maneno. Mke wangu alicheka akasema, nikwambie, ni umeniwahi, umeniwahi, kwa sababu na mimi ilikuwa tu ni simu. Akamwambia huyu mwanamke, yani anamwambia huyu bishosti huyu ambaye ni mke wa mshikaji, umeniwahi, ilikuwa tu nikupigie simu kwa sababu nilikuwa na safari ya kuja huko. Nikasema nitakuja tu, tutaongea na kwa ana. Mke wangu akasema na mengi, yani kiukweli namwaga tu kubaki nayo moyoni. Niishe kukushirikisha, unakumbuka? Yani akimwambia mke wa mshikaji, yani alishawahi kumshirikisha, unakumbuka? Huyo mwanamke akasema nakumbuka. Yani nikana naye hakutarajia kama huyu mke wangu anaweza kumwambia nilisha kushirikisha. Sasa huyu mshikaji akasema, mke wangu alishawahi kushirikisha kitu gani, mbona hukuniambia? Huyu mke wa mshikaji ambaye sasa ndio shemeji, sasa yani mimi namuita shemeji kama mlezi wetu wa ndoa, si hao ni wasimamizi wetu wa ndoa. Akasema sikuona kama ni ya kuzungumza, ndio maana nilimshauri pale ambapo aliniambia. Sikuwa nawaza kama hicho kitu bado kinaendelea kumsumbua. Na huyo mshikaji akasema, sasa unajua changamoto za ndoa ambazo tunakutana nazo ni vyema kuzizungumza. Na huyu akasema, unajua mimi na mke wangu sio kwamba sisi tuko tunapita kwenye ndoa nyama, yani kwamba sisi kila siku ni sherehe, lakini tumejifunza kukaa kuzungumza, na ndio maana tumefika hapa tulipofika. Unaona ni kwa sababu gani? Sisi tuna nafasi ya kuzungumza. Kama kuna kitu unaona mwenzako hakiko sawa, Zungumza naye. Kwa hiyo tumejifunza kuzungumza, umekwazika sema, usikae na donge moyoni. Mke wangu akasema, sasa unajua nikwambie, mimi nikizungumzaga kwa huyu mwenzenu nimekosea. Yaani nikisema nimekosea. Yaani nikisema nimekuwa mbaya. Kwa hiyo ndio maana mimi nilijifunza kunyamaza, kwa hiyo simwambii. Ila kiukweli nimeshawahi kumwambia. Anamuonyesha huyu dada. Mume wake akasema, yani huyo mshikaji akasema, sasa hayo ambayo mliyazungumza hapa tumekutana sisi tuyaseme ili tujue changamoto nini na tunasolve vipi. Huyo mwanamke akasema ni too late. Yani huyo mke wangu akasema ni kitu ambacho kimeshachelewa. Huyu mshikaji, kwa nini unasema hiyo sentence? Akasema kwa sababu nilishajua hakuna namna kuweza kubadilisha hiki kitu. Akamwambia kitu gani? Kuna kitu ambacho kukosea, amekusaliti, umemfumania. Akasema kwa hiyo hivyo ndivyo unaviona vikubwa. Yaani hivyo ndio unaviona vikubwa, kama ningekuwa nimemfumania hivyo ndio unaviona vikubwa. No, ni mahusiano ambayo mimi naona siko sawa kisaikolojia. Mke wangu alisema hiyo sentence. Huyu mshikaji unajua alishangaa sana. Akamwambia wewe, kwa nini unasema hivyo? Ni mume wako na mmefunga ndoa. Akasema unaona, nikisema ukweli nyinyi mna utafsiri tofauti. Haya ni mahusiano ambayo yananiharibu kisaikolojia. Akasema niambie ukweli kabisa kutoka ndani ya moyo. Hakuna kitu nakichukia kama umaskini. Ninachukia umaskini sana. Mimi nachukia umaskini. Unajua tulivyokutana na Jonathan, nimeona yuko active sana. Niliamini ni mwanaume sahihi kwangu. Na ndio maana mimi nimemaliza shule nikapata kazi, nikahamishiwa huku, nikaona hapana, na mwenzangu ambaye ni kijana mwenzangu na tuko katika mapambano, nikamwambia no, usiendelee kukaa huku, wewe tusikae huko. Tukaja kuunganisha nguvu, tumekuja tumeunganisha nguvu. Miaka ni mingapi inapita, ndoto tulizokuwa nazo mwenzangu naona alishazifukia, hazipo. Mwanamke huyu akamwambia huyu mshikaji na mke wake, mnajua mimi ndo baba kwenye hii familia and I'm tired, nimechoka. Mshikaji anakuambia alisikiliza. Mshikaji akamwambiaje, sijajua unamaanisha nini, yaani sielewi unamaanisha nini. Akamwambia mimi sijajua idhana ni nani aliwaambia, sijui. Kwa mfano huyu ni mtu ambaye haleti chochote nyumbani. Okay, wewe umebarikiwa, Mungu amekupa uchumi, wewe ni mke. Kwani mwanaume haleti chochote? Ni mwanaume ambaye anashinda nyumbani, amekaa tu, si anapambana? Akasema huwezi ukanielewa, huwezi ukanielewa. Hapa tutazungumza hadi kesho, huwezi ukanielewa. Na kama mmekuja kusuluhisha, yeye ndo anajua yani kwa nini tumefikia hapa. Nimekaa nimemvumilia, lakini mpaka sasa hivi tumejenga na nyumba tumba tunajivunia. Hii gari yenyewe nimeamua kwenda kuchukua mimi mkopo. Mwanaume asiyejua watoto wanavaa nini, yeye yani asiyejua chochote, akipata ndo hela analeta, asipopata anajua mimi nitapambana. Mimi napambana, naitoa wapi? Nimechoka. Yani mke wangu alishikilia eneo la uchumi ni hoja kwamba mimi sina anachokifanya. Kwa hiyo hata hiki kidogo anachokifanya, kwamba mwenzangu anaonaga sina anachokifanya. Mshikaji alikuwa ananiambia nikwambie kitu, mwanamke akishafika level anakudharau, yani akisha kuona kwamba huna chochote, yani huwezi ukafacilitate vitu nyumbani. Unajua hata ukimshika hivi mwili wake anaweza akahisi kama limdudu fulani limemshika, yani kwa sababu anaona yani hiki ni kitu gani hiki, maana hana appetite na wewe, ataki hata umsogelee. Unaambiwa huyo ni mwanaume nini asiyekuwa na hela, hana uchumi, eh? Hali ni mbaya.
Ndio. Jonathan anasema kikao kilikuwa hot kweli kweli, lakini mke wangu ndo alitawala na kuzungumza mambo mengi. Binafsi sikujisikia vizuri, niliona kama ni madhalilisho kwa sababu alizungumza mambo ya ndani. Unajua kwenye maisha hapa tunaishi, nikwambie wanaume sisi mtuone huruma sana sometimes. Mimi sijajua. Labda kwenye maisha yako unaweza kuwa ulikutana na watu ambao ni wabaya, wanaume ambao labda sio wema, lakini haimaanishi kwamba wanaume wote ni wabaya. Wanaume wema wapo. Mimi nimekuwa ni mwanamume mwema sana. Sio kwa sababu nimekuwa mwema sina uchumi. Sio kama mimi ni mwanaume tu nimekaa ni lele mama tu kwamba napewa ninataka kulelewa, no. Ila ni mwanaume ambaye nilitokea kumpenda, kumfurahia mke wangu na kumthamini. Na nimekuwa na ndoto kubwa za kumfanyia vitu vikubwa. Lakini tu ni wakati bado hujafika, ni mambo tu bado yanaenda slow slow. Lakini namna ambavyo mke wangu anayazungumza maneno bila kujali, ninaumia. Kuna muda napambana kwa ajili ya yako, mambo yanaenda ndivyo sivyo, narudi nyumbani ndio sijapata chochote, lakini kuna muda nakuwa sina mood. Yaani sina mood. Naweza nikashindwa pengine kumfurahisha, kumfanyia vitu vizuri kama mke wangu, hasa kwenye eneo la mambo ya mke na mume. Hayo sasa anayamention hapa kwa huyo mshikaji, kwa huyu mwenzangu, kwamba hata kama hela hana basi hana hela. Jamani, mwanaume hela hana. Vipi na huku nako? Hebu nioneeni huruma jamani, mimi mwenzenu. Sasa mimi furaha hiyo naitolea wapi? Pesa hana, familia hatunzi. Basi nivumilie na maeneo mengine huko na ndio hivyo sasa. Sasa ni nini hiki? Wewe, hali ni tete kweli kweli.